Uchumba si ndoa. Na mimi kimsingi kwanza nakubali kabisa kwamba uchumba sio ndoa, kwa sababu mambo mengi ambayo huwezi kuyafahamu kwenye uchumba utakuja kuyafahamu kwenye ndoa. Kwa sababu hiyo uchumba si ndoa. Yaani kwenye uchumba huwezi kufahamu kila kitu. Kuna vitu vingine utakuja kuvifahamu kwenye ndoa. Na hiyo wenzetu wengine wanaita aha moment. Yaani unasema, ha? Mimi sikujua, nilizani hivi, kumbe ndio hivi. Nilijua hivi, kumbe ndio hivi. Sikuelewa hivi, kumbe ndio hivi. Yaani aha moment. Utashangaa sana. Kwa sababu gani? Uchumba si ndoa. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja akaingia kwenye ndoa, alivyoingia kule, aha moment hiyo, akakuta mwanaume anakojoa kitandani. Sema, mimi sikujua, ningejua. Yani aha moment. Kwa sababu hiyo uchumba sio nini? Uchumba sio ndoa. Vitu vingi ambavyo huvielewi, hukuvijua kwenye uchumba, utavijua wapi? Utavijua kwenye ndoa. Na kwa sababu hiyo watu wengi wanapatwa na shock. Wanapatwa na shock. Na ile shock inafika mahali inawatoa katika ndoa. Lakini nataka tu kuambia wote mnayetusikiliza kwamba unapojenga nyumba alafu wakati mvua inanyesha unaona mahali palipovuja, hubomoi nyumba. Unakwenda unarekebisha pale ambapo panavuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona hayo matukio ubomoi ndoa, unaziba ziba pale ambapo unaona hapafanyi vizuri. Kuna tukio lingine, kuna dada alikuwa ameolewa, ameokoka vizuri kabisa. Wameingia, ndoa ilivunjika ndani ya mwezi mmoja. Kwa sababu gani? Aha moment. Ah, mimi sikujua. Kuingia ndani anakuta kumbe mume hakufanyiwa tohara. Aha moment. Akasema mimi mwanaume gani mshamba huyu, mimi natoka ndani ya mwezi mmoja. Uchumba sio nini? Sio ndoa.